Let's.
Baadhi ya viongozi wa jamii ya wafugaji wameitaka Wizara ya Elimu kuangalia upya sera kuhusu uhamisho wa walimu. Viongozi hao wanasema sera hiyo inaathiri masomo katika maeneo kame, kwani walimu wengi hawapendi kufunza katika maeneo hayo. Gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo, mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing na mwenzake wa Laikipia Kaskazini Sarah Lekorere wanasema kuwa mfumo huo umeathiri masomo katika maeneo hayo. Tume ya Huduma za Walimu TSC ilianzisha mfumo huo ili kuhakikisha kuwa walimu hawafunzi katika maeneo wanakotoka.
Masomo peke yake ndio inaweza weka mtoto ya rais na mtoto ya maskini kwa meza moja. Kwa hivyo hakuna shortcut, si ndio? Iko shortcut? Hebu nione amani, wale wamekubali amani. Amani, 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 milele, amani, milele.
So someni kabisa, kwa sababu mwaweza kuwa kila kitu. Sisi tulisoma wakati ya ukoloni, na mimi ndio nilikuwa wakili wa kwanza mfugaji Kenya mzima, ama na spika wa kwanza mfugaji. Kwani nyinyi hamwezi kuwa?
I think there is some very serious shift of policy which is not making sense. Hata askari anavaa uniform, unafanya delocalization, kichwa yako mzuri kweli? Mwalimu anajua mpaka kijiji, anajua namna ya kuongelesha na kufundisha, hata kwa lugha unang'oa yeye ati kwa sababu hako pande ile. Ningetaka tu niseme, Ministry of Education, let us be sensible and treat